Nitoe rai kwa wananchi wote mkoa wa Katavi, naomba mjitokeze kwa wingi katika maeneo yenu mtakayotangaziwa kwa ajili ya kwenda kuzungumza au kupata ushauri na elimu kuhusiana na mambo ya kisheria. Msaada huu ni bure kama ilivyoelezwa, kwa hiyo mwananchi usikose kwenda. Hapa pia kwenye uwanja huu shughuli zitaendelea kwa muda wa siku 10, lakini na maeneo mbalimbali kwenye halmashauri shughuli hii itaendelea. Kwa hiyo niombe wananchi mjitokeze kwa wingi, mjitendee haki wenyewe kwa kujitokeza kwenda kupata msaada huu, kwa sababu Mheshimiwa Rais amelenga wananchi wake wote. Lakini swala la pili niwaelekeze wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi, lakini na maafisa mbalimbali katika ngazi ya halmashauri kuhakikisha kwamba wananchi wengi sana wanafikiwa na kampeni hii. Swala la kuimarisha matangazo, swala la kuimarisha namna nzuri kadri ya mazingira ya wilaya zenu na halmashauri zenu, mlifanye kwa juhudi kubwa na kwa umahiri mkubwa kuhakikisha wananchi walio wengi wanafikiwa na ujumbe huu na wanajitokeza katika kutumia kampeni hii vizuri na kutumia muda vizuri ili waweze kupata msaada unaotakikana. Lakini pia swala lingine, kamati za usalama mkoa, kamati za usalama wilaya, wakuu wa vitengo, divisheni, wakurugenzi, watendaji wa kata na kadhalika watapatiwa mafunzo. Niwatake kuhakikisha kwamba mnasikiliza vizuri na kwa weledi mafunzo yatakayotolewa, na baada ya hapo myatumie vizuri. Kwanza myatumie katika kampeni hii, lakini na baada ya kampeni hii myatumie kuhakikisha kwamba mnatatua kero, matatizo, migogoro na mambo mbalimbali yanayohusu wananchi wetu kwenye maeneo yenu. Lakini jambo lingine, timu ambazo zimepewa mamlaka au zimepewa kazi ya kufanya kazi hii kwa muda wa siku 10, niwatake kuhakikisha kwamba mnapita pia kwenye shule zetu za msingi, shule za sekondari, vyuo mbalimbali kwa lengo la kuwafikia wanafunzi na walimu ili kuhakikisha kwamba wanafahamu masuala ya haki zao, masuala ya sheria, masuala ya ukatili wa jinsia na masuala mbalimbali yanayohusiana na msaada wa kisheria. Zoezi hili ni bure, kwa hiyo asitokee mwananchi yoyote akataka kutoa fedha au akaomba kutoa fedha au kitu chochote kile. Kampeni hii imegharimiwa na Mheshimiwa Rais, na kwa maana hiyo unachotakiwa wewe ni kupeleka jambo lako kwa maafisa mbalimbali ambao watakuwa wanashughulika na swala hili. Matarajio yangu ni kwamba migogoro mbalimbali ya kisheria itakwenda kupungua kabisa au kumalizika kutokana na siku hizi 10 ambazo tunazo. Migogoro inayohusu ardhi, migogoro inayohusu ndoa, migogoro ya mirathi, migogoro inayohusiana na ukatili wa kijinsia, migogoro inayohusiana na kukosa matunzo kwenye familia kwa maana ya watoto, wazee, wakina mama, wakina baba na kadhalika, magomvi mbalimbali. Vyote hivyo imani yangu ni kwamba vitakwenda kupungua kwa kiasi kikubwa ama kumalizika kabisa katika muda huu wa siku 10. Lakini hata hivyo niwakumbushe viongozi kwamba hata baada ya siku hizi 10 za kampeni kumalizika, bado wajibu wa kila kiongozi kwenye ngazi yake, kila mtendaji kwenye ngazi yake, wajibu uko pale pale wa kuhakikisha kero na malalamiko vinaendelea kutatuliwa kwa wananchi wetu wote. Lakini pia ndugu wananchi pamoja na viongozi, tunafahamu kabisa kwamba manufaa makubwa yatakayopatikana katika siku hizi 10 za msaada wa kisheria, kampeni hii ya Mama Samia, ni pamoja na kupata elimu ya masuala yanayohusiana na vizazi, masuala yanayohusiana na vifo, masuala ya mirathi, masuala ya wosia, masuala yanayohusiana na kesi mbalimbali za jinai, masuala ya rushwa, mambo ya mashtaka, mambo ya kazi zinazofanywa na mahakama, jeshi la polisi, jeshi la magereza, kwa haki, usawa, amani na maendeleo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.